Bwana Sistinho, mambo vipi mzee?
Poa, inakuwaje?
Shwari bana.
Kama kawa.
Kama kawaida za siku mbili tatu hizi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah kwa kila kitu unasema alhamdulillah. Ukipata matokeo mabaya unasema alhamdulillah, ukipata matokeo mazuri unasema alhamdulillah.
Na tunatakiwa tumshukuru Mola kwa kila jambo, si ndio?
Naam.
Bana Sistinho, kwa tathmini fupi kwa namna ambavyo umeiona michuano ya AFCON 2023 lakini ikifanyika mwaka huu 2024, imekuwa michuano ya aina gani?
Bado haijaisha. Kwa hiyo siwezi kusema ni michuano ya aina gani kwa sababu
Kwa hiki kidogo ambacho tumekiona baada ya kumalizika mzunguko wa kwanza siku ya jana kwa kuhitimishwa na michezo ya kundi F ambapo Stars walikutana na Morocco, lakini DRC Congo wakikutana na Zambia.
ni michuano ambayo imeanza vizuri kwa sababu imekuwa na surprise nzuri sana. Si kwetu sisi Tanzania haijawa na surprise kwa sababu watu wengi sana walitegemea kabisa kwamba Tanzania inaweza kufungwa na Morocco. Hicho kilitegemewa. Hata mimi pia nilitegemea. Kwa nini nilitegemea? Ukiangalia sababu ambazo zimetolewa na wale wanao rate zile supercomputers, si ndivyo? Mfano kama Opta Analyst, SofaScore, MaxStat, wale wote wanaofanya zile ratings walitoa sababu zao kwamba wana rate Tanzania kuwa underdog mbele ya Morocco kwa sababu, na sababu walizitoa. Historia inatuambia kwamba Morocco hii ni mara yao ya 20 wanashiriki nini? AFCON. Sisi ni mara yetu ya tatu, na mara yetu ya tatu kwa interval kubwa kubwa. Mara ya mwisho tulishiriki mwaka 1980, baada ya pale tukaja 2019, 2019 mpaka leo. Kwa hiyo unaona hata hizo interval zenyewe zinakuambia sisi sio kitu chetu sana, si ndivyo? Kwa hiyo hapo tayari kuna class, historia. Hawa wameshiriki mara 20, sisi tumeshiriki mara 3. Lakini hata ukiangalia hao tayari washawahi kutwaa. Hao Morocco hao, ukiangalia kwenye FIFA rankings, wao ni namba 1 kwa Afrika, ni namba 13 duniani. Ukija Tanzania ni ya 120. Yaani FIFA rankings, historia ya AFCON inakuambia kabisa hapo kuna klasi mbili tofauti, kwamba kuna timu ya daraja la juu na timu ya daraja la chini. Kuna Tanzania na kuna Morocco, si ndivyo? Ukiangalia hao ni semifinalist ya World Cup, si ndivyo? Ukichukua hizo ni historia tu na mambo mengine ya nje ya uwanja, hata maendeleo tu ya nchi yao kwenye soka yapo mbali kimiundombinu, kiorganizations za structure za uongozi. Then uje kwa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wao ukianzia kwenye mfano kwenye development, namna wanavyokuwa developed, yani wachezaji namna wanavyoanza kutengenezwa wakiwa wadogo na mpaka wanavyokuja kufikia level za ushindani, competition level tofauti kabisa. Kwa hiyo hizo classes ndo zinatofautisha kwamba Tanzania na Morocco ni kina nani. Kuna mtu ni underdog sana na mwingine ni favorite. Kwa hiyo hata ukichukua matokeo ya mechi ya jana, ukichukua ile scoreboard ya jana, ukachukua ukafananisha na hivyo vitu, bado mimi haikunishangaza. Na ndio maana mimi kabla ya mechi niliulizwa, sijui ni nyie, sijui ni nani, kuna mtu nilimwambia kwamba nategemea Tanzania kufungwa kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana, lakini kwenye football hauwezi kuconclude obvious kwa sababu kuna surprise, na surprise inatokana na ndo raha ya football yenyewe. So mimi sijashangaa.
Yes, Sistinho, tukiachana na hizi historia ama takwimu za kwenye makaratasi, kiufundi jana kiujumla Stars walifeli wapi mpaka kufikia kupokea kichapo cha bao 3-0?
Sidhani kama walifeli sana kwa sababu nilishataja issue ya classes. Walifeli padogo. Ni walifeli wapi? Mara ya kwanza nilipenda sana namna ambavyo Stars waliwa approach Morocco. Yaani nilipenda namna ambavyo waliandaa mpango mzuri wa kwenda ku approach Morocco, game plan nzuri. Kwa nini nilisema ni game plan nzuri nilipenda? Ukiangalia namna ambavyo wali approach, walitaka nyakati nyingi sana Stars wakawe nyuma ya mpira. Wakataka wao ndo wawaruhusu Morocco wao wanacheza mpira then wao wawashambulie, yes, wa react. Morocco act kwa maana wanawaachia muda na possession. Lakini then wao wakipoteza, mkikosea si tuta react, si ndivyo? Ndio walichokifanya. Na ukiangalia hata kwenye matokeo ya mechi ya kwenye namna ambavyo mechi ilianza ile ya jana, utapata hiyo picha kwamba hata structurally mara nyingi sana ulikuwa unaona Tanzania wamejaa sana kwao, then wao ndo wanatakiwa wa react kwenye kuzuia kabla ya goli la kwanza. Stars walicheza vizuri sana, walikuwa perfect karibia kwenye kila kitu. Ukiangalia namna ambavyo walizuia njia za Morocco, unapata picha kwamba game plan yao walioanza nayo kabla ya kufunga bao ilikuwa perfect. Walizuiaje? Nyakati nyingi sana. Kwanza waliingia na mfumo ambao ulikuwa na mabeki wanne, viungo wawili wa katikati, viungo watatu na washambuliaji watatu, si ndivyo? Ambavyo kwa namna walivyokuwa wanacheza ilikuwa ni back four, ilikuwa inakuwa added. Yaani nyakati nyingi sana Morocco na yule Chibi, wale fullbacks wa Morocco, Chibi pamoja na Hakimi wakipanda, Unaona namna ambavyo Mombwa pamoja na Tarin na baadaye Msuva wanavyorudi nao. Kuna muda mpaka mstari wa mwisho wa Stars unakuwa na watu sita, si ndivyo? Ile style ilikuwa inazuia njia za pembeni, lakini kuna njia zile za katikati. Namna ambavyo Stars walikuwa wanacheza kwenye wale viungo watatu walivyokuwa wanacheza, kuna muda unaona wako double pivoted. Himidi pamoja na Nova, kuna muda wanakuwa compact sana, hawaruhusu njia katikati, lakini hata Shabalala akienda pembeni utaona Nova anaibia, anaenda na cover nafasi. Hiyo njia katikati pia ilizuiliwa vizuri, au yani ulikuwa uone yule Amala na Onwai, wale viungo katikati wa Morocco wakidominate pale kwenye njia za katikati, si ndivyo? Ulikuwa unaona Morocco wanafanya ile ring possession, wanasema wana possess tu kule kwao, wakija huku kwetu mipira inapokonya. Lakini baadaye situations za kupokonya mpira ndo zikatuhukumu, tunapokonya mpira kwa namna gani? Wanasema mpaka ukiona mtu anaenda kucheza rafu ujue kazidiwa kiufundi, si ndivyo? Walienda wakacheza rafu Stars kwenye eneo lao wakafungwa goli. Baada ya Stars kufungwa goli ndo walipotoka kwenye mchezo wao. Yaani walitoka kwenye ile namna ambavyo walijiandaa ku approach Morocco, wakataka na wao wapate bao kwanza, si ndivyo? Yaani wakaanza kureact kulingana na scoreboard inavyosema kwamba tumeshafungwa, tufunguke tukawafunge. Unafunguka kwa Morocco, ina maana ukiwafuata wewe unatengeneza space katikati ya mistari yako, unawaruhusu mpishane. Ukipishana Hakimi versus labda mtu mmoja tayari tu quality wise wanakuzidi, unawaruhusu wanakufikia. Ukiangalia aina magoli ambayo tumefunga, goli la pili ni baada ya Stars sasa kubadilika, mpaka subs pia zilishafanyika, si ndivyo? Kwamba ukiangalia namna wanavyozuia pale katikati walikuwa tu open,